وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسولنا صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى واجعلوا تقواه نصب أعينكم في السر والعلن، فقد قال الله جل وعلا آمرا لكم: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوني يا أولي الألباب. Enyi waja wa Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, nalifanyeni jambo la kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuwa liko mbele ya macho yenu katika siri zenu, kadhalika na dhahiri zenu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema akiwa anawaamrisha waja wake, watazawadu, na chukueni maandalizi, chukueni masurufu ya safari, nayo ni safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, safari ya kwenda kuhesabiwa matendo yetu. Fa inna khaira zadi taqwa, kwani kwa hakika bora ya maandalizi, bora ya masurufu ya safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, fahamuni ya kwamba anna taqwa Allah subhanahu wa ta'ala inma takunu bilmusara'ati ila maghfiratihi bifi'li alhasanat wa tarki sayyi'at. Jueni ya kwamba jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala linapatikana kwa kukimbilia msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuzikimbilia radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza matendo mema, lakini kadhalika na kuachana na maovu. Na hili liwe ni kabla ya kumalizika mtu uhai wake na kabla ya kufikia siku ya kuhesabiwa na siku ya malipo. Qala Allahu jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema akiwa anaielezea siku ya Kiyama, siku ya malipo, kwamba siku hiyo hakutapatikana tena fursa ya kutekeleza matendo mema. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Allah subhanahu wa ta'ala asema akielezea siku ya Kiyama, siku ya malipo na jazaa, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin, siku ambayo kila nafsi itakuta kile ambacho nafsi hiyo imekifanya katika kila aina ya kheri, muhdhara, hali ya kuwa kheri hiyo imeshahudhurishwa, wama amilat min su'in, na kile ambacho nafsi hiyo imekifanya katika uovu hata kama ni mdogo, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, itatamani nafsi hiyo law anna bainaha, lau kungelipatikana baina yake nafsi hiyo, wa bainahu, Na baina ya huo uovu nafsi hiyo ambayo imefanya, amadan baida, masafa ya mbali. Kwa ndugu zanguni katika imani, tunaanza na kuhusiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ifahamike jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala linapatikana kwa kutekeleza maamrisho ya Allah na kuachana na makatazo yake, linapatikana kwa kutekeleza taat, linapatikana kwa kutekeleza matendo mema kabla ya uhai haujamalizika, kabla uhai haujatoweka, kabla haijafika siku ya kuhesabiwa. Kwa sababu wanasema wanawachuoni, alyawma amalun wala hisabun wa ghada hisabun wala amal. Leo kuna kutekeleza matendo mema wala hakuna kulipwa. Leo ni amal, hakuna malipo. Ama ghadan yauma alqiyama, siku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kutakuwa na hisab, kutakuwa na malipo, basi na kupatikana fursa ya kutekeleza matendo mema. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika Qur'an akiitolea habari siku ya Kiyama kuhusiana na ahlun nar, pale watu wa motoni watakapoingizwa katika moto wakihitaji fursa ya kurejeshwa duniani kuja kutekeleza matendo mema, Allah atawakatalia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wahum yastarikhuna fiha, na wao watakaa katika huo moto hali ya kuwa wao ni wenye kupiga makelele, rabbana, wakiwa ni wenye kusema ewe Mola wetu mlezi, akhrijna na'mal saliha, ewe Allah tunakuomba ututoe katika adhabu hizi, tumeshachoka ewe Allah, na'mal saliha, tutoe tukafanye matendo mema, ghaira alladhi kunna na'mal, kinyume na ile ambayo tuliyokuwa tukiifanya awali. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia waja wake hao, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, hivi nyinyi hatukuwapa umri, hatukuwapa umri mwingi, hatukuwapa umri wa miaka 18, hatukuwapa umri wa miaka 30, hatukuwapa umri wa miaka 60, 70, 50, hatukuwapa umri wenye kutosheleza, umri ambao yatadhakkaru fihi man tadhakkar, aliweza kukumbuka yule ambaye atakayeweza kukumbuka. Wajaakumun nadhir, akakujieni nyinyi muonyaji anayekuonyeni kuhusiana na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhuqu fama lidhalimina min nasir, onjeni adhabu hiyo, kwani hawana madhalim yule ambaye atakayewanusuru na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ihdharu alwuqua fi shirki billah, tahadharini, tahadharini, ukweli wa kutahadhari kutumbukia katika jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika dhambi zilizokuwa kubwa kuliko dhambi zote duniani. Bali shirki katika madhara yake, shirki inaubatilisha Uislamu, na yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa na shirki na hali ya kuwa bado hajatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akafa na shirki yake, huyu ni haramu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna min ashirki billah, na kwa hakika miongoni mwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, sarfa ibadati du'a li ghairi llah, kuigeuza ibada ya maombi ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa namna ambayo baadhi ya watu wakawa wanayapeleka maombi yao kwa watu mfano wao, kwa waja mfano wao, wakisema katika maneno yao, aghithna ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah tunakuomba utupe uokovu. Farij anna ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah tunakuomba utufariji, utupe faraja, ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni katika shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Allah subhanahu wa ta'ala amelikemea jambo hili la kumshirikisha yeye, akasema fala tad'u ma'a Allahi ahada, msimuabudie wala kumuomba Allah pamoja na Allah yoyote, awe ni mtume, awe ni malaika, awe ni shekhe, awe yoyote atakayekuwa katika waja wema. Usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake na yoyote mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi iliyokuwa maarufu, Mtume anasema man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan dakhala an-nar, yoyote atakayekufa na akafa kabla ya kutubia akimshirikisha Allah tabaraka wa taala na mwingine katika ibada zake, dakhala an-nar, huyo ataingia katika moto. Na kama tulivyoona Allah subhanahu wa ta'ala amesema faqad harrama Allahu alayhi aljanna, huyo itakuwa ni haramu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ibtaidu anil khalfi bighairi llahi tabaraka wa ta'ala, jiepusheni na kuapa Kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumesihi maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inatoka kwa Abdullah ibn Umar kwamba Abdullah ibn Umar samia rajulan yahlif, Abdullah ibn Umar alimsikia mtu akiapa akisema, la walkaaba, hapana, naapa kwa Alkaaba. Abdullah ibn Umar akamwambia yule mtu, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man halafa bighairi llah, yoyote atakayeapa kwa asiyekuwa Allah, imma akaapa kwa Mtume au akaapa kwa mzazi wake, atakayeapa kwa asiyekuwa Allah faqad ashraka, huyo tayari ameshamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, Allah Allah fi salati almaktuba, Allah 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 Allah, enyi Waislam, kuhusiana na swala ya faradhi, fa innaha alfasila baina imani alabdi wa kufri, kwani kwa hakika swala ya faradhi ndiyo kitenganishi baina ya imani ya mtu kadhalika na kufru. Asiyeswali si Muislamu, akifa hatokoshwa, hatosaliwa wala hatokafiniwa wala kuzikwa katika makaburi ya Waislamu. Na haya wanayasema wanawachuoni si kupakana mafuta, bali ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, alahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, agano liliyopo baina yetu sisi Waislamu na wao makufar, alyahudu wan nasara wa majusi na mfano wake almulhidun, ahadi iliyokuwepo baina yetu sisi na wao ni as-salah, faman tarakaha, yule ambaye atakaiacha ibada ya swala faqad kafar, huyo tayari ameshamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu akisema, ama innahu la hadda fil islami li ahadin taraka as-salah, kwa hakika mambo yalivyo hana asilimia hata moja ya Uislamu yule ambaye aliyeiacha ibada ya swala, hana hadhi katika Uislamu. Asijinape kwamba yeye anaitwa Muhammad, kwamba yeye anaitwa Ali, huyo si Muislamu. Hata kama ataitwa jina la kuitwa yeye, lakini muda wa kuwa haswali, hasimamishi swala tano, yeye si katika Uislamu. Achague dini ya kuielekea, lakini si Uislamu. Bali Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu amesema, man lam yusalli fala dina lahu, waambieni watoto wenu, waambieni kaka zenu, majamaa zenu, yule ambaye asiyeswali hana dini, huyo si katika ndugu zetu sisi Waislamu. Waislamu katika maamrisho yao waliwekewa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kusimamisha swala tano kila mchana na usiku wake. Ibadallah, iyakum wal ihdatha fi din, tahadharini, tahadharini katika kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, au fi'laha, au kufanya mambo ambayo yaliyozushwa katika dini ya Allah, au da'watan nasi ilaiha, au kuwalingania watu katika jambo la uzushi, au nashraha bainahum, au kuusambaza uzushi mbele za watu. Fa innal bid'ata min a'zami almuharramat, kwani kwa hakika bid'a ni katika haramu zilizokuwa kubwa, ni katika haramu zilizokuwa mbaya kwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ihdharu at-tafarruqa fi ad-din ila ahzabin wa jama'atin wa turuqin sufiyya. Tahadharini, tahadharini enyi Waislamu kugawanyika katika dini, watu wakasambaratika katika dini, wakawa ni mapote mapote, vikundi mbalimbali, vyama mbalimbali, watu wakatawanyika katika njia za kisufi. Kwani kwa hakika hili jambo la kutawanyika katika dini ni jambo ambalo lenye kupelekea kuingia katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la taftariqanna ummati ala 73 firqa, wallahi utakuja kugawanyika ummati wangu katika makundi 73, katika mila 73, katika mapote 73. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fawahidatun fil janna, kundi moja tu litakuwa katika pepo, wathnatani wa sab'una fin nar, na makundi 72 yatamalizikia katika moto. Qila ya Rasulullah, maswahaba wakasema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hum, ewe Mtume wa Allah, ni nani hao watakaokuwa katika pepo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi alyawm, hao ni wale ambao watakaokuwa wameshikamana na yale ambayo niliyokuwa nayo mimi leo hii Kadhalika na masahaba zangu, wale ambao walioshikamana na itikadi ya Mtume, walioshikamana na ibada za Mtume, walioshikamana na miamala ya Mtume, akhlaki za Mtume na masahaba zake, hao ndio ambao watakaosalimika kuingia katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ihdharu arbab al-ilmaniya wal-liberaliya wal-ladiniya wa ahla at-taghrib wal-ilhad wa du'at ash-shudhudh al-jinsi. Enyi waja wa Allah, tunahusiana kwamba tahadharini, tahadharini na wale watu wanaodai kwamba hakuna dini, wale ambao wanapinga uwepo wa Allah, wanaojifanya watu wa falsafa, wakampinga Allah tabaraka wa taala, vitabu vyake, mitume wake, wanaodai mwanadamu asiamrishwe, mwanadamu asikatazwe, mwanadamu asiwe katika vidhibiti, mwanadamu awe huru. Tahadharini na watu hawa, tahadharini na watu hawa, jiwekeni mbali na zile chaneli zao, jiwekeni mbali na website zao, internet zao, kwani kwa hakika hao lengo lao wanataka kukutoweni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali tahadharini na wale walinganizi wa kimagharibi wanaodai kwamba mwanamme na mwanamme wauane, wanaodai ubaradhuli, wanaotaka kukataa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini iliyoendana na maumbile ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tahadharini na hawa, jiwekeni mbali Waislamu na mambo kama hayo, kwani kwa hakika hayo ni mambo ambayo yanayopingana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, lakini kadhalika tufahamiane juu ya kwamba inna masalih al-ibad fi dinihim wa dunyahum la tastaqimu illa bihakimin alaihim. Ifahamike katika akili yako wewe Muislamu kwamba kwa hakika maslahi ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika dini yao, lakini kadhalika katika dunia yao, miamala yao, biashara zao, siasa yao, hayatapatikana maslahi yao isipokuwa kwa kupatikana kiongozi juu yao. Na kwa ajili ya hili ndio maana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya utukufu wa kiongozi mbele ya umma, maswahaba alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakumzika. Maswahaba wakakusanyika katika Saqifa Bani Saida, wakakaa huko wakashauriana, wakampa bai'a Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu awe ni khalifa juu yao. Kisha ndo zikaanza harakati za kusaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na kuzikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo laonyesha utukufu wa kiongozi mbele ya umma wa watu. Na lau kama kusingalipatikana kiongozi kwa watu, basi wallahi watu wangaliuana wao kwa wao, watu wangalidhulumiana wao kwa wao. Kabila ambalo lina nguvu lingalidhulumu lile kabila ambalo halina nguvu. Yule mwenye mali angalimnyanyapaa na kumnyanyasa, bali kumchinja yule ambaye asiyekuwa na mali, yule ambaye aliyekuwa dhaifu katika hilo. Lakini kwa sababu kunapatikana kiongozi juu yao, kiongozi huyo akawa anachunga amani ya watu, wanaofanya ifsadi wanazuiliwa. Jambo hili linaonyesha kwamba sisi yatakikana watu Waislamu wawasikilize viongozi wao, wawatii viongozi wao katika jambo ambalo ndani yake hakuna kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, hakuna amani, hakuna mafanikio ya dini wala katika dunia. Wallahi, lau kama sikuwepo amani ya miji hii, lau kama sikuwepo viongozi wanaochunga amani ya Waislamu, amani ya raia wao, wallahi leo asingalithubutu mtu kuja kukusanyika katika viwanja hivi vya Idi. Kila mmoja angalitulia katika nyumba yake au katika chumba chake, lakini kwa sababu watu wanachunga amani, ndio maana Waislamu wakathubutu kuacha wagonjwa wao katika majumba, wakaja kutekeleza ibada ya swala ya Eid. Ndugu zanguni katika imani, ahsinu alqawla walfi'la ila dhu'afai min almuslimin, wale wanyonge katika Waislamu, mafukara kadhalika na masakin, wafanyieni wema hawa watu, kwani kwa hakika wanasema wanawachuoni, sababu ya kupatikana baraka katika miji, kufunguliwa katika biashara zao ni kwa sababu ya wale masikini ambao wao wanawatazama kwa jicho la huruma. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo amepokea Imamu Tirmidhi. Mtume alikuwa akisema, ubughuni adhuafa, nileteeni nisogezeeni hao madhuafa, hao madhaifu, hao waliokuwa hohehahe katika masikini kadhalika na mafukara, nisogezeeni wawe karibu yangu. Fa innakum, kwani kwa hakika yenu nyinyi Waislamu, innama turzakun wa tunsaruna bidhuafaikum, nyinyi mnapewa nusra na kuruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya hawa maskini, kwa sababu ya hawa madhaifu katika nyinyi. Kwa ndugu zanguni katika imani, irhamu dhuafa min almuslimin, wahurumieni wale madhaifu katika Waislamu, waoneeni huruma, walisheni kile ambacho nyinyi mtakula, wavisheni kile ambacho nyinyi mnavaa na watoto wenu, waoneeni huruma.
Mtakaporudi mtakwenda kuchinja huko, waoneeni huruma mafukara kadhalika na masakini, kwa sababu riziki zako wewe, kufunguliwa kwako katika biashara zako, kuponyeshwa maradhi yako ni kwa sababu ya hao ambao wewe unawasaidia kwa ajili ya Allah katika wanyonge na mafukara katika Waislamu. Ndugu zanguni katika imani, Eid sikukuu ni katika mambo yaliyokuwa bora zaidi, yaliyokuwa matukufu zaidi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaneemesha kwa waja wake. Kujitahidini katika Eid zenu kuziweka sawa nafsi zenu, msiwe ni sababu ya kupoteza umma wa Kiislamu. Nyinyi wazee ambao Allah amekuruzukuni vizazi, msiwe ni sababu ya kupoteza amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliiweka katika mabega yenu. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwamba katika amana ambayo mtu atakwenda kuulizwa ni amana ya watoto. Kwa utazama ndugu yangu Muislamu, mwanao wa kike, mwanao wa kiume anatoka saa ngapi na anatoka na nani, katika milki ya nani, akiwa na maharim zake au la. Tazama wewe anatoka saa ngapi na anarudi saa ngapi, katika mazingira gani na anakwenda wapi. Mchunge mwanao katika Uislamu, kwani kwa hakika mtu atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kile ambacho alichokuwa akikichunga. Allahumma a'inna ala istimrar wal ikthar min ta'atika ila hin alwafat. Allahumma ighfir lana wa li jami'il muslimin. Allahumma ahqin dima'a almuslimina fi kulli makan. Allahumma ahqin dima'a almuslimina fi kulli makan, warfa' ad-dhurra anhum wal kurub, wa'idna wa iyyahum min alfitan ma dhahara minha wa ma batan. اللهم وفق حكام المسلمين لمراضيك. اللهم وفق حكام المسلمين لمراضيك. اللهم وفق حكام المسلمين لمراضيك، وازل بهم الشرك والبدع والآثام والظلم والعدوان والبغي والفجور والفساد والإفساد، إنك سميع الدعاء. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.